Na mtazamaji wa Racing Show, ni kukaribishe, ni siku nyingine tena, ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, tutakuwa hapa ndani ya Racing Show tukikuletea kile ambacho tumekianza katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo tupo huku Tungi, ambapo tutaangalia sasa stage ya kwanza, ya pili. Tutakuwa na mizunguko minne kwa maana ya stage 7 kwa siku hii ya leo, ambapo kutakuwa na Tungi East na Tungi West, kilomita 12 na kilomita 16. Magari yanatoka Parc Ferme yanaingia Service Park kwa dakika 15, alafu then anakwenda kuangalia stage zinapendeza vipi, tutakula vumbi kwa namna gani. Tutawasikiliza manavigata hapa, watatueleza nini ambacho kwenye spectator stage kimefanyika, lakini je, wanaingia hapa kucheki gari iko katika hali gani? Alafu sasa moja kwa moja tutaanza na stage ya kwanza kuangalia burudani ama vumbi lenyewe jinsi itakavyokuwa. Naitwa Captain Michael Malue, team nzima Racing Show iko tayari kabisa kukupa burudani, kukupa vumbi, kukupa test ile ya Avigas. Kwa sasa tusikize madreva, alafu show time.
Tumeamka vizuri alhamdulillah. Na performance jana kidogo kuna marekebisho ambayo tumeyafanya mimi na dereva wangu. Kwa hiyo tunajaribu tena kwa leo pia tujaribu kuyarekebisha zaidi kwenye section za leo hivi. Kupushi hiyo ndio aim yetu hii rally. Tunataka kuweka kidogo tuangalie pace yetu na hao top gun hapo mbele tuko vipi. Kwa hiyo inshallah tutaweka.
Kwa kweli stage zao wamechagua stage nzuri sana. Very competitive, very technical, yani na mambo yote huko ndani. Kwa hiyo jana tumefanya reki yetu vizuri, tumejipanga vizuri kwa kweli. Tutafanya maajabu tu.
Ya, tunashukuru Mungu, imekuwa siku nyingine tena. Jana tuliperform vizuri, tulienda easy kwa ajili ya fans, kwa ajili ya sponsors wetu. Lakini leo itakuwa ni siku nzuri zaidi na siku njema zaidi. Stage nzuri sana, hali ya hewa nzuri, sio kama joto la kipindi kile. Kwa hiyo I hope tuta perform well and I think hivyo ndio swala ambalo limetuleta hapa.
Tumeamka vizuri. Jana performance ilikuwa sio mbaya, ni kama ka shakedown tu fulani. Tulisahau kuengage diff lock, so kidogo tumepoteza sekunde 2 au 3, lakini sio shida. Lakini ilienda vizuri jana na leo tumeamka vizuri, so tunategemea kila la heri. Pressure mbele tumezoea sana, rally nyingi tumeanza mbele na pia next rally tutaanza kwanza, so ile sio shida, ni close stages, so unajua yani ile inapunguza hofu kidogo pia. So it should be good. Hatuna shida kufungua barabara, we have nothing to lose, tunaenda flat out.
Ya, tunashukuru Mungu, spectator stage ilienda vizuri alhamdulillah, lakini leo pia same performance tunatarajia kutoka kwa gari. Inshallah tumalize kwa nafasi mzuri kwa sababu ya championship at least this year. Hatukupush sana ila tu we just kept it clean, we didn't slide much like the others. Ndio leo tuko na teammate mbele yetu, lakini kuna team strategy kidogo lazima tuone. First stage tutajaribu kuangalia ma braking points venye ziko to adjust notes, alafu maybe second loop, third loop ndo according to standings ndo tutapush accordingly.
Gari siku ya jana ilikuwa imenasa gear ya reverse baada ya kumaliza super special kwenda kupaki park farm. Gari nani reverse ikanasa. Kwa tukashindwa kutoa reverse, tukaomba kwamba tupewe hata penalty kidogo tu ili tuweze kuendelea siku ya leo. Lakini tumesharekebisha gari, gari iko sawa na hopefully tuweze kufanya hii stages to recover time na tuombe tumalize salama.
Mimi namshukuru Mungu, jana tumecheza super special stage pamoja na kushindana, lakini pia unaisikiliza gari, sio? Na unafanya maandalizi kwa ajili ya kuangalia siku inayofuata utacheza vipi. Lakini kwa performance niliyoiona jana ya gari na mpaka naipaki haina shida yoyote. Ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu sasa kwenye stage za leo tuweze kufanya vizuri. Na katika strategy za leo tumeshakubaliana na navigator wangu. Section ya stage ya kwanza, loop ya kwanza tutakwenda kwa muda mwendo sio ambao sio wa kasi sana. Kuendelea kuisikiliza gari lakini kuona inakwendana vipi na terrain.
Kwa sababu unajua sisi tunaoanza nyuma mara nyingi tunafika barabara waliotangulia wameshachimba sana. Kwa hiyo unavyoingia ni lazima uangalie kwamba barabara ikoje. Sasa loop ya pili ndio unaweza ukapanga strategy ya kwenda kama niende kasi kiasi gani na nichukue kona kiasi vipi, lakini unakuwa umeshajua barabara ikoje.
Naam, karibu katika Racing Show. Kama uliweza kusikia madereva kile ambacho wameamka nacho. Gari nambari 1, gari ya Ajminder Dani akiwa na Manmeet Singh, ikiwa tayari imekwisha ingia ndani ya stage katika hiyo flying start, na kama unaweza kuona anaingia eneo ambalo ni la spectator stage. Leo tunaangalia stage 7 ambazo zitakuwa zikichezwa pamoja na nini ambacho kitatokea katika stage zote hizo 7. Tuliangalia qualifying stage na tuliweza kuona kile ambacho kimejiri katika qualifying stage, huku dereva kutoka team Fusk akiwa ameweza kuongoza akiwa amecheza kwa time nzuri zaidi, ambaye anajulikana kwa jina la Arinda Dire ama Raj D, ambaye yeye alitumia muda wa dakika 2 na sekunde 2, lakini Gurjit Dani akiwa ametumia muda wa dakika 1 na sekunde 59. Kwa hiyo unaweza kuona Gurjit akiwa na proto kama hiyo ameweza kucheza vizuri zaidi, na ushindani ulikuwa ni mkali sana, burudani ilikuwa ni nzuri katika vile viwanja vya Tumbaku pale. Stage hii ni ya kilomita 12 ambayo inajulikana kama Tungi East, alafu tunakuwa na stage nyingine itajulikana kama Tungi West ya kilomita 16 na pointi kadhaa kama kilomita 17. Shehzad Munge unaweza kumuona hapo akiwa na Farhad Mustafa akiwa amebadilisha navigator, anakuja full fire akiwa na Mitsubishi Evo 9. Kwa hiyo unaweza kupata picture ya nini ambacho kinajiri, kinaendelea. Mandip Dani akiwa na Awad Bafadhil nao akiwa ndani ya stage. Kumbuka tu kwamba katika stage ile ya qualifying stage nao walipambana pambana, wakaonyesha uwezo kidogo, wakasema la hasha, wakatoka nafasi ya 8 wakiwa wametumia muda wa dakika 2 na sekunde 13. Anaitwa Raj D ama Rinda Dire akiwa na V Daba, wao ambao wametumia muda wa dakika 2 katika ile qualifying stage, dakika 2 na sekunde 2. Katika ile qualifying stage ukiangalia, wapo waliofanya vizuri sana, ukimwondoa Gurjit, Raj D, lakini pia dereva mwingine Altaf Munge ambaye alitumia muda wa dakika 2 kamili. Anaitwa Manvir Birdi akiwa na navigator mtundu kidogo, navigator ambaye alikuwa akicheza na kaka yake Zubair Piridina akiwa ndani ya Evo 9. Nini watakifanya? Tutakuja kuangalia mara baada ya stage 7 kwa siku hii ya leo, tutakapokuwa wakiweza kuonyesha kile ambacho wamekipanga. Altaf Munge akiwa na Ali Modi Evo 10 hiyo imefanya vitu vya hatari sana katika qualifying stage pale Tumbaku. Sasa anakuja, unaweza kuona kitu ambacho alikifanya na ndicho ambacho anakuja kukionyesha hapa. Altaf Munge yuko on fire, yuko skills sasa hivi, anaweza kusema kwamba ameanza kuiva, ameanza kuiendesha Evo 9 na amethibitisha kwamba uwezo anao. Halikadhalika unaweza kumuona hapo Charles Biko akiwa na David Matete, team ama Piano Motorsports wakiwa ndani ya stage East 1, Tungi East 1. Unaweza kuona Biko, unaona mazoezi yamekwisha kuiva. Ama piano hiyo hatari tupu, burudani kabisa. Kumbuka huu ni mzunguko wa 6, mashindano ya mbio za magari yanajulikana kama ATN Rally of Morogoro. Mwenyeji wetu Calvin Taylor akiwa na brother Carl Isaac Taylor, nao wakiwa na GC8 nao ndani ya stage ya kwanza unaweza kuona wakiwa wanatupa vitu fulani fulani hivi. Hiyo ni spectator stage. Unaweza kuona mashabiki tayari wamekwisha anza kujongea kuona nini ambacho Madereva hao wanaweza wakatoa kwa siku hii ya leo. Tyson Fayaz Chandu akiwa na Imran Chandu, nao wako ndani ya stage wakitupa burudani. Nini ambacho kinakuja hapo? Sideways hizo tutaweza kuona vitu ambavyo mashabiki wanapenda kuona. Vumbi, jua ni sehemu ya mchezo huu, kwa tutakuwepo hapa tukila vumbi pamoja, tukiungua jua pamoja. Anaitwa Mbata Boy kutoka Mbata Rally Team akiwa na Mohamed Kimenya, navigator kijana kabisa, anaendelea kuchipukia, anaendelea kujiimarisha zaidi katika position yake ya navigations. Mbata Boy kutoka Iringa akiwa na GC8 Subaru, Mheshimiwa Diwani akiwa ndani ya stage hizi. Alafu mzee Frank Taylor akiwa na Monica Limo anakuwa anatufungia katika zile gari 13 ambazo tutakuja kuziona kwa siku hii ya leo, zikionyeshana kazi. Nani anatoka, nani anabaki, nani anapanda kwenye podium? Tuendelee kufuatilia hapa tuweze kujua nani anacheza vizuri, nani anamaliza na nani anakwenda kwenye podium. Yote hii unaipata hapa hapa ndani ya Racing Show. Kumbuka unaangalia ATN Rally of Morogoro katika mashamba haya ya Tungi, eneo linaitwa 88. Ajminder Singh Dani ndani ya stage, unaweza kuona yuko full flat, unaweza kuona shot nzuri kabisa hiyo. Kwambia vumbi vumbi, basi uweze kuelewa, yani hapo ni dust la hatari. Lakini unaweza kuona anavyocheza hizo hairpin. Stage ni nzuri kwa kweli. Stage zina mvuto, stage zinahamasisha kwa kila driver kuonyesha kile ambacho tunataka kukiona. Unaweza kuona shot ya drone nzuri ikimuonyesha Ajminder akiwa anafanya sliding. Kwenye mpira wanasema tackling, huku sasa tunafanya sliding. Mzee Gurpal Sandhu akiwa anataka kumaliza kwenye podium ili aweze kuseal ile position yake ya championship. Kwa hiyo alikuwa safari akasema hapana, narudi. Yani hiyo narudi. Kwa hiyo amerudi, ameunganisha ndege, kaenda kabadilisha, kachukua gari, karudi Morogoro, hajapumzika. Unaweza kuona jinsi gani passion hiyo. Navigator kutoka nchini Zambia, driver kutoka Tanzania pale katika jiji la Arusha, mzee Gurpal Sandhu. Huu mwaka anasema ni mwaka wake, lakini tuangalie mpaka mwisho. Je, mzee atapanda tena kwenye podium kama bingwa Tanzania kwa mwaka 2020-2021? Yote hii tutakuja kuona katika rally ya mwisho itakayofanyika pale Kilimanjaro. Wakati Gurjit Dani naye hayuko nyuma. Hii Skoda Proto inataka kitu fulani hivi, kwa hiyo anajaribu kumpush mzee Gurpal ili waweze kuona kama watatoboa ama la, nini ambacho kinaweza kikajiri. Amecheza vizuri katika qualifying stage na sasa tuko katika stage ndefu. Hii stage ya kilomita 12 Tungi East, unaweza kuiona Proto ikifanya sliding hairpin hizo, inakula full flat out, mita kama 500 hivi, 600 kwenda kwenye flying finish. Wakati huo unaweza kumuona Shehzadi Munge akiwa na Farhad Mustafa. Hii ni timu mpya naweza kusema kwa maana ya combination. Shehzadi ni kati ya madereva ambao wanabadilisha manavigata. Alikuwa anacheza na Aaron John, na sasa anakuja kucheza na Farhad Mustafa. Farhad Mustafa alikuwa akicheza na Tufel hapo mwanzoni, ameshacheza na madereva wengi tu, wakina Khan nani, lakini anakuja kuangalia, je, combination yangu naweza nikafanya synchronization kati yangu mimi na Shehzad Munge. Moja kati ya young talented driver, ni flamboyant driver ambaye anaweza akakupa vitu fulani fulani, entertainer driver anaweza akakupa, akafurahisha mashabiki, akakupa vitu vizuri vizuri tu. Mandip Dani akiwa na partner Awad Bafadil.
Team Racing ni stage ambazo unaweza kuziangalia ukapata picha kwamba kuna aina ya magari hapa ingekuwepo, sijui ingekuwaje kuwaje. Lakini yote kwa yote tunapata burudani nzuri tu. Unaweza kupata shot nzuri kama hiyo. Unaweza kuona Mandip akiwa anakuja anacheza vizuri, akiwa anatafuta position na yeye ili aweze kupanda panda kidogo, aongeze alama zake katika nafasi. Timu ya Mapiano naona imeachiwa kwelikweli. Subaru N12B iko on fire. David Matete, Charles Biko, naona anakula notes nzuri tu, ameishikilia kwa kweli, ameishikilia. Subaru hiyo imeshikiliwa kweli kweli, unaweza kuona kama atafanikiwa kumaliza basi ndio unambeba na sponsor wako, unasema nataka kwenda Arusha, na sponsor anakuwa hana jinsi, anasema hapana, kwa mwendo unaokwenda tunakwenda wote, popote ulipo tupo. Ndio raha ya kuwa na sponsors. Ukifanya vizuri basi sponsors nao wanakubeba, wanasema twende. Kwa hiyo kupitia hapa kila mtu anaona kile ambacho unakifanya. Manvir Birdi baada ya kumaliza ile rally ya ARC amekuwa na moto. Unaweza kusema amekuwa na moto. Unaweza kusema mtu amekuwa na moto, basi unasema ni rhythm ile ambayo anataka kuja nayo. Unaweza kuona jinsi gani Mitsubishi Evo 9 hiyo alivyoishikilia kweli kweli. Unasema hapa kuna kitu fulani hivi. Inaonekana sasa Manvir na Zuberi wanaelewana fulani, yani kuna lugha ile ya ujana ikawa inazungumzwa zaidi mule, maana naona ameishikilia na mcheza vizuri kabisa hapa Manvir, na kwa mwendo anaokwenda nao analeta hamasa, kwa sababu kama ataweza kumaliza rali hii itakuwa ni rali ya pili na atakuwa amejiongezea alama nzuri tu. Na tunaweza kuona hapo Altaf Munge. Altaf anakuja sideways, yani, anatengeneza ile racing line yake. Unaweza kuona jinsi anavyocheza hapo, cheza vizuri kabisa. Kumbuka unaangalia racing show, lakini katika racing show hapa tunaangalia ni ATN Rally of Morogoro ambayo kuna kitu amekifanya hapa, mistake moja ambayo inabidi arekebishe Altaf. Sijaelewa kwa nini anachukua kona au anachukua sideways, lakini haipi power gari. Anachukua vizuri, lakini kama aiza katika kubadilisha gia ama anapozesha, unasema anapozesha. Lakini yote kwa yote unaweza kuona tu kile ambacho kimetokea. Anaitwa Charles Biko, amecheza vizuri kabisa, anakwenda kwenye flat out ile, ameiachia kweli kweli. Yani hapo ndio unapoona shughuli ilipo. Wakati huo Calvin Taylor, Isaac Taylor wako nyuma wanamfukuza Charles Biko. Hawa ni brothers, kwa hiyo unaweza kuona jinsi GC8 inavyoshikiliwa, alafu unaweza kuona Masho alivyokuwa na mkwala. Masho wa Morogoro bwana, hatari sana. Anaonyesha msisitizo kwamba hapa unachukua hiyo airpin bwana, unachukua hiyo airpin, kibendera na nini, kakosa filimbi tu hapo. Lakini nafikiri ni juhudi na kazi nzuri kabisa ya training ambayo wamepewa na uongozi wa Morogoro Rally Club au Mount Uluguru Rally Club. Wanasema kwamba Marshals lazima wapate training, wale safety ni na anti-lag hiyo. Ajminder Dani akiwa na Manmeet Singh kuja full flat out kwenye flying finish. Anakuja vizuri kabisa. Kwenda kumaliza. Cheza vizuri. Stage. Hii ni stage nyingine hii. Tunaingia katika stage nyingine, tunaweza kuona mambo yanavyozidi kuwa. Unaweza kuona stage ya Tungi West ya kilomita ile 15, 16 hivi. Yuko on fire kweli kweli. Unaweza kumuona yuko on fire Ajminder Dani. Yuko on fire. Hataki mchezo. Unaweza kuona shughuli yake. Mzee Gurpal kama nilivyokuambia, yeye mpaka sasa amekwisha cheza rali 5 na hii ni rali ya 6 kwake anacheza, akiwa amejikusanyia alama 95, akiwa anafuatiwa na dereva ambaye ana alama 78, Karan Patel ambaye hajaonekana, na inavyosemekana dereva Karan Patel anaweza kaibuka kwenye rali za Arusha na Moshi, kwa hiyo inaweza kaleta ushindani fulani hivi. Lakini kwa karibu kabisa kwa Tanzania hapa, Ajminder, Mzee Gurpal anafukuzwa na Gurjit Dan ambaye ana alama 60. Kwa hiyo ili Gurpal aweze kuwa na pressure zaidi, ina maana Gurjit akimaliza hapa anapata zile alama 60, alama 30 plus 60 anakuwa na alama 90. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa Gurjit aweze kumaliza nafasi ya kwanza ili aweze kumpush zaidi mzee Gurpal. Na unaweza kuona jinsi Gurjit anavyoendesha, unaona kabisa kuna kitu ambacho huyu jamaa huyu singasinga wa Moshi amevurugwa. Yani kuna kitu anakitafuta, anataka alama ili aweze kukaa hapo, kama sio podium, nafasi ya tatu, ya pili ama ya kwanza, ili aweze kutupa flavor. Unaweza kuona stage zilivyokuwa nzuri. Stage ni flat, zina kona, zinahitaji utulivu aina yake, zinahitaji umakini, zinahitaji kuwa na unaweza kuona alivyoishikilia vizuri kabisa hapo. Kwa hiyo unaweza kuona aina ya madriver ambao tutakokuwa nao. Unaweza kuona Farhad akiwa anamjaribu kumnavigate vizuri Shehzad Munge, pamoja na call unayompa, lakini unampa na mikono, yani zile sign kwamba hapo ni left, hapa ni right. Punguza, angalia jinsi alivyoiseti gari, unaona jinsi anavyoichukua, anakamata flat out. Ni ushindani, yani hapa kila mmoja anataka kutoboka. Nani atatoboka, nani atafanya nini? Basi tuendelee kuangalia katika stage zote mbili, alafu baadaye tutajua. Asante sana Shehzad Munge. Shindani mwingine huyu Mandip akiwa na partner Awadh Bafadhili, unaweza kuona ni kama underdog hivi na strategy yao wao wanakuambia sisi tuna backup team leader Gurjit, lakini ukifanya mchezo wao ndo wamekaa pale kwenye podium. Kama sio Mandip basi unakuta Ajminder naye ameingia pale. Kwa hiyo na strategy moja ambayo kwa madereva wengine lazima wawe makini, wajue namna gani ya kucheza na akili za hawa jamaa wa Kilimanjaro. Vinginevyo chochote kinaweza kikatokea muda wowote, kinaweza kikabadilika. Wakati hii combination nyingine hapa ya Raj D na V wakiwa wanacheza rali yao ya kwanza kwa pamoja, inaweza nayo ikazaa kitu fulani. Tumoja tuone na wao wanakuja nini, wanakuja kufanya nini, kwa sababu tumezoea kuona Raj naye akiwa katika season. Naona amepoteza muda hapa vipi? Kwa sababu na Vumbi hatuoni yupo, kashaondoka. Oh, kashasepa kumbe. Naona ali overshoot kidogo. Vumbi ali overshoot, lakini nafikiri akatoka vizuri. Sasa sijajua Tatizo ni nini? Ni mawasiliano humu ndani ama ni ndio speed imezidi? Oh! Raj D Yurinda Dire the president wanasema, au the prezo, akiwa on fire. Tunajaribu kuangalia madereva ambao wamebadilisha navigator katika rally hii, akiwemo Manvir ambaye amebadilisha kutoka kwa Ravi Shana amekuja kwa Pierre nani Zuberi Peridina, lakini tunaweza kumuona Raj D naye akiwa amebadilisha navigator akiwa na V kutoka kwa Aaron ambaye amecheza naye katika rally ile ya mwisho ya ARC. Lakini tunaweza kuona dereva mwingine ambaye amebadilisha navigator ambaye tunategemea kuona akafanya labda kitu tofauti ni Altaf Munge. Manviri yuko, not Altaf Munge, Shehzad Munge ambaye naye amebadilisha navigator. Kwa hiyo tunategemea kuona kitu ambacho kitu tofauti, yani flavor fulani tofauti. Sasa nani ni nani, nani atatoka nani, tutakuja kuangalia hapa. Tumeweza kumuona Manvir, lakini tunamwangalia Altaf Munge kutoka Munge Rally Team. Nani atafanya vizuri? Nani ataibuka? Nani atatoka na time nzuri katika stage hizi? Altaf Munge ana nafasi hivyo hivyo, yupo kama hayupo, lakini katika ile championship yuko kwenye nafasi ya sita. Yuko kwenye nafasi ya sita, kwa hiyo hayuko mbali sana katika nafasi ya sita. Kuna kina Mandipo hapo nafasi yeye pointi 45, Mandipo pointi 48. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa, unaweza kuona anavyoitupa gari, unasema kweli Altaf Munge amekwisha wiva, na anachohitajika hapa ni kumaliza, yani ndani ya top 5 ama uingie kwenye podium ili kujitengenezea mazingira mazuri. Charles Biko naona sasa naye amekwisha wiva, gari hiyo imemkaa, ameanza kuizoea gari na anaweza kufanya vitu fulani fulani hivi akiwa na backup kubwa kabisa ya timu wa mapiano wakiwa na msupport team management ile kuhakikisha kwamba gari hii inatoboa, inamaliza rally, inafanya kile ambacho amapiano wanataka. Mashabiki wengi ambao wana support Amapiano Motorsports. Kwa hiyo ni dereva sasa kutokuwaangusha members, kuwaonyesha kwamba sisi tuko pamoja. Taylor Rally Team brothers hawa Calvin pamoja na Isaac, ni combination ambayo haijakaa kwa muda mrefu sana. Baada ya Isaac kuamua kuwa dereva naye miaka kama minne mitano imepita hivi, kukaa pamoja kwa muda mrefu, Isaac akiwa anacheza na Monica, alafu baadaye amecheza na Monica kwa muda mrefu sana, lakini Calvin akawa anacheza na Karim Pidu. Sasa naona sasa safari hii wameamua warudi tena kuwa timu moja, kuonyesha kwamba labda tunaweza tukaleta kitu fulani. Walishakuwa mabingwa wa Group S wakiwa pamoja, na labda sasa wanajaribu kuona kwamba je, tunaweza tukafanya kitu tofauti kidogo, tunaweza tukamaliza tukaongeza chachu ushindani. Basi yote kwa yote wanajaribu kuangalia. Ajminder akiwa na Man Meat, unaweza kuona bado wametulia, wametulia, wanajaribu kwenda na pace, wanajaribu ku maintain on road, kuona nini ambacho wanaweza wakadeliver. Hii yote ni kuwa makini tu, kwa sababu ni siku ndefu, ni rally ndefu. Unahitaji kuwa na utulivu, la sivyo basi unaweza ukajikuta rally yenyewe hata kumaliza umalizi katika tu stage za mwanzo kabisa hizi. Kwa unachohitaji hapa ni utulivu na umakini, Concentration ya hali ya juu ili kuhakikisha tu kwamba unamaliza route ya hii lap ya kwanza, kwa maana hizi stage mbili unatoboa, alafu sasa baada ya hapo unakuja kuangalia sasa position ili unapoingia katika mzunguko ule wa pili ujue namna gani ambavyo mwenzako amecheza, time gani umepoteza, ili uje kufanya ile covering sasa, kwamba uanze kuja ku beat time ambayo umeipoteza. Gujit Dani, team leader wa RC, akiwa na Skoda Proto, wakati huku Shezadi au Shahzad yuko on fire kwa kweli. Yuko unaweza kuona yuko aggressive, concentration yake iko ya juu kidogo, usikivu, cheza vizuri kabisa, anakuja vizuri. Kwa kuna kitu fulani ambacho unaweza ukakiangalia kwa Shezadi, na hasa kufanikiwa kucheza kwenye rally ile ARC baada ya kutoka Tanga. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anataka. Kumbuka katika qualifying stage ile baada ya kumaliza tu gia zikaanza kumsumbua. Gari lilirudi reverse ikakataa kuchomoka gia, kwa hiyo ikampelekea kupigwa penalty kwa sababu alichelewa kuingia kwenda Parc Ferme, na ikabidi gari iende katengenezwe. Imekuja. Kwa hiyo tutakuja kuangalia, tunaweza kumsikia asubuhi ile matatizo ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo tuone je, katika mzunguko huu wa kwanza, kwa maana stage hizi mbili, atakuja na majibu ya aina gani? Je, gari iko sawa sawa? Lakini wakati huo huku ushindani unazidi time kwa time, bumper to bumper. Nani ni nani tutakuja kujua hapo. Stage ya kwanza ilikuwa ina burudani yake. Ilikuwa ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia time katika stage ile ya kwanza, cheza vizuri katika stage ya kwanza, kwa maana ya section 2 kwa siku hii ya leo. Unaweza ukaona Shehzad Munge akiwa amecheza vizuri zaidi katika stage ile ya kwanza, akiwa ametumia muda wa dakika 9 na sekunde 7. Kwa hiyo Shehzad Munge ndio ametumia muda mzuri katika ile stage. Manvir, vipi bwana, utamaliza kweli? Uko una hasira namna hii. Kwa hiyo unaweza kuona katika stage hile ya kwanza Shehzad ndo katumia muda mzuri zaidi, dakika 9 sekunde 7, akifuatiwa alicheza vizuri ni Proto, Skoda Proto, Skoda Proto, Skoda Proto, Skoda Proto akiwa ametumia muda wa dakika 8 sekunde 47. Hii ndo naiona hapa vizuri kabisa, dakika 8 sekunde 47, alafu akafuatiwa na Ajminder Dani, teammate hawa akitumia muda wa dakika 8 na sekunde 15. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo unapata Gujita ameongoza stage mbili, qualifying stage. Oh, asante. Kwa kweli kuna watu wamepania bana. Gujita ameongoza stage mbili, stage ya qualifying stage ambayo alitumia muda wa dakika 1 sekunde 59, lakini stage ya pili ambayo ilikuwa ni Tungi East ametumia dakika 8 sekunde 47 akifuatiwa na mdogo wake Ajminder Dani dakika 8 sekunde 55. Wakati huo nafasi ya tatu ikiwa imekwenda kwa Altaf Munge akiwa ametumia muda wa dakika 9 na sekunde 7. Hiyo ndo top 3.
Ya stage ya kwanza. Charles Biko na David Matete hawataki mchezo. Unaweza kuona gari ilivyoshikiliwa. Wakati huku nyuma yuko Calvin Toto Morogoro, mashabiki wote wanakuja kumwangalia yeye tu hapa. Morogoro nzima ameiteka yeye, lakini yote kwa yote wanasema watu wanachukua mashabiki. Ukifanya vizuri basi mashabiki wako hao wanakunyang'anya. Kwa hiyo ni yeye sasa ku maintain mashabiki wake, kuhakikisha kwamba hapotezi mshabiki hata mmoja.
Stage ni nzuri, very fast and technical, ila sisi tume maintain pace yetu, lengo yetu ni kumaliza, na pia tunajitahidi tupate position nzuri. Ya, itakuwa ni very tough kwa ajili ya madrivers wote. Sidhani kama kuna driver ambao watasema hajasikia joto au sijui, lakini ngoja tuone.
Firstly, the stages are very nice. Sema joto. Gari ina perform vizuri sana. No problems now. Tulikuwa naenda vizuri mpaka section ya mwisho CS4. Sijui Halda fuse. Halda haifanyi kazi, tume overshoot 4 times na tume lose time nyingi sana. Kuna kona moja tume overshoot. Tumeendelea kama 100 meters, tumegeuza, tumerudi. Kuna nyingine new spectator stage tume overshoot pale. Anyway, part of game, hii ndo rally also. Kuna loop mbili zimebaki. I'll see if I can try cover.
Kwanza gari iko vizuri, haina shida. Tumecheki power iko, lakini iko kazi kweli ndani, iko tight, stage ziko kama tuliona vizuri tight twos. Kwa hiyo ni change down mpaka gear namba 1, kwa hiyo iko kazi ndani.
Kwa loop mbili hizi
Kwa loop mbili hizi tumefanya vizuri, bahati mbaya Gujit katoka, kwa hiyo tuko tunaongoza nafikiri na sekunde, lakini chache tu, sio sana. Kwa hiyo hatuwezi tukalegeza, lazima tu push mpaka mwisho.
Gari yangu ina matatizo kubwa sana, ina miss. Sasa tunajaribu kumaliza tu rally. There's no point pushing, huwezi kufanya kitu. Gari ina cut off at 5000 kabisa, haendi zaidi. Ni kama speed ya recce sasa hivi.
Stage kijumla ziko nzuri, hazina shida, ni very fast lakini haina shida, zilikuwa vizuri sana. Huwa hata sisi tulikuwa tunaenda vizuri sana. Obviously asubuhi tulivyowasha gari tukatoka kwenye holding kuleta kwenye service, tulivyokagua tukaona oil iko very low kwenye engine na gari ikatumia almost 3 liters tukaweka, na ambacho sio kitu cha kawaida. Hii gari haijawahi kula oil, so ilikuwa ni sign kwanza ya shida mahali. So first stage tumemaliza salama. Second stage kama kilomita 10 ndani ya stage ndio ikawaka tire oil pressure. So ilivyowaka tire oil pressure tukaamua kupaki gari and kufanya ukaguzi zaidi tukaona oil tena kwenye engine imeisha. So kuliko tuingie gharama kubwa zaidi ya pale, tukaamua kupaki gari.
Gari kwa ilikubali asubuhi, nilikuwa sina namba 5 na kutumia 1 2 3 4. Lakini tumeingia loop ya pili sasa hivi naona namba 1 imenigomea. Kwa nacheza na 2 3 na 4. Nataka nimalize tu basi. Kidogo naanza kunisumbua gari.
kwa hapa gearbox ndio inaondoka jino moja moja.
Ya, moja moja ilianza jana namba 5, leo second loop namba 1 imeondoka. Kwa hiyo siwezi tena kucompete. Kwa nimalize tu nichukue kombe niondoke.
Pole, ngoja tuone itakavyokuwa.
Asante sana. Shukrani.
Loop ya kwanza gari nimeanza ilikuwa nzuri, imeenda vizuri, lakini baadaye ndani kwenye section kuna sehemu nilipiga nikasikia gari nimeumiza. Baada ya hapo napiga ya pili nikaona gari inaanza kuhama na suspension kama sio nzuri, kumbe nilikuwa nishakata suspension. Kwa wakati ninapoenda speed kwenye mashimo inavoruka ikawa inacheza drive shaft. Kwa hiyo ikaja ikakata na drive shaft, ikaua na drive shaft. Kwa hiyo nikaja taratibu mpaka service park, nimekuja nimejaribu kupata drive shaft nyingine, nimefunga, nimetaka kutoka kwenda kupiga section imeshindikana.
Kwa kweli gari inatusumbua. Tumeanza stage ya kwanza tu, Gari haitaki kupika, haiendi zaidi ya 40. Yaani ina miss mtindo moja alafu ina backfire. Kwa hiyo tumemaliza tukimungu Mungu, tumemaliza, tumekuja tumebadilisha plug, tumebadilisha coil, lakini naona tatizo liko pale pale. Kwa hiyo hatuna, yani tuna backfire kubwa sana. Gari haina nguvu.
Tumecheza loop ya kwanza, gari ilipandisha temperature section ya kwanza, kwa tukazima anti-lag, kwa tunacheza bila anti-lag sasa hivi kwa sababu ya temperature inapanda tukiwasha. Alafu loop ya pili naona suspension za nyuma zimegoma. Gari imekuwa tumekata kwanza stabilizer, alafu gari nyuma inayumba sana. Kwa hiyo ya pili tumecheza very easy, very slow.
Tumemaliza stage zilikuwa safi, gari iko okay, vitu vidogo vidogo vya kucheki cheki tu, lakini overall gari iko okay na synchronization iko nzuri kwa sababu tushai kufanya reli moja, kwa hiyo sio kitu kipya kwangu, na ndio hivi tujitahidi kusukuma. Second loop hiyo tumefanya fastest time kwenye stage 1 kuliko yetu ya kwanza, na stage 2 kidogo tume overshoot sehemu moja, lakini kuna heri, sio mbaya.
Naam, ni stage nyingine tumeweza kusikia kile ambacho wamekizungumza madriver na kile ambacho tunategemea sasa kukiona katika stage hii. Stage ambayo imeanza tena ni stage ya kilomita 12, stage ya 6 hii, na madereva wamezungumza, wameeleza matatizo na shida walizokutana nazo, lakini kwa haraka haraka tu nikwambie katika stage ile ya 5 unaweza kuona dereva kama Ajminder yuko on fire, ametumia muda wa dakika 12 na sekunde 19. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba namna gani Ajminder anakimbiza, yuko vizuri, lakini unaweza kuona mtu kama Gurpal akiwa ametumia muda wa dakika kama 13 hivi, dakika 13 na sekunde 10, sekunde 21. Kwa unaweza kuona, lakini nikikutajia ile top 3 ambao wamecheza vizuri au ambao wana time nzuri, ukimwondoa Ajminder ambaye ametumia dakika 12 sekunde 19, anafuatiwa na Manvir ambaye ametumia dakika 12 sekunde 20. Huyu Manvir leo sijui amekula pilipili ya wapi, maana sio kwa kasi hiyo. Nafasi ya tatu, imechezwa na Gurpal Sandhu. Gurpal Sandhu yeye ametumia muda mzuri, naweza kukwambia, na yeye katika nafasi hiyo ametumia dakika 12 na sekunde 10. Mzee Gurpal, sio dakika 13, dakika 12 na sekunde 19. Nafasi hiyo ya tatu. Nafasi ya nne ya Rinda Dire dakika 12 na sekunde 43. Kwa hiyo shughuli bado ni nzito, shughuli bado ni pevu kabisa, asubuhi kabisa, yani kwa maana kwamba stage zimebakia tatu. Ukimaliza hii bado tuna stage nyingine mbili. Kwa hiyo mpaka sasa gari ambazo zimekwisha aga mashindano, yani zimekwisha toka kwenye mashindano haya ni gari mbili, gari ya Gurjit Dani, gari ya Calvin Taylor ndizo zimekwisha toka kwenye ushindani. Kwa hiyo tunasubiri sasa kuangalia hawa waliobaki wanatupa nini, kwa sababu gari zimetoka service. Kwa maana nyingine tunasema gari sasa ziko vizuri, ziko katika hali ya ushindani, zimeshafanyiwa marination, zimeshapakwa cosmetics, zimeshawekwa vitu vizuri vizuri, yani air cleaner zimeshapigwa upepo. Kwa hiyo tunategemea gari zinaendelea kuwa na power. Unaweza kumuona Manvir huyo akiwa ameshikilia hiyo Evo 9 vizuri kabisa, yani mguu mguu, yani hataki mchezo. Kwa hiyo Charles Biko unaweza kuona alikuwa ametoka na Azad, inaonekana sasa hivi wakina Godi Limo na Kevo wameshaweka mambo yao, wamefanya mambo yao vizuri. Kwa hiyo gari sasa imerudi ndani ya stage kuleta vitu fulani fulani. Fuski Rally Team Naye vile vile gari hiyo hapo iko vizuri. Kwa hiyo tunategemea kuona testi tofauti katika stage hii, yani kila mmoja atafunguka kulingana na vile ambavyo amecheza katika raundi ya kwanza na raundi ya pili. Kwa hiyo hii raundi ya tatu tunataka kuona kila driver anajaribu kuibeat time yake. Hawa kina Manviri wa beat time zao. Na Manviri unaweza kuona katika stage mbili ameshika nafasi ya pili, anaongoza. Kwa hiyo hii peke yake inakupa picha kwamba huyu bwana safari amejipanga, amejiandaa. Unaweza kumuona Charles Biko akiwa na Matete. Nilikuwa nakwambia gari ilikuwa inamalizika inawasha hazard. Lakini sasa hivi iko vizuri kwa maana ya kwamba wale mainjinia akina Godi Limo na Calvin Boy wameifanyia marination, wameipa vitu, na unaweza kuona anaitupa tu sideways, anakuja kwenye zile in and out, anakwenda kupambana, anajaribu kuwafukuza wakina Manvir, wakina Arinda Dire pale mbele, Ajminder Mandi. Sasa sijaelewa kama shughuli hiyo watawezana, nasema watawezana.
Na mwanae.
Fayaz, hii hairpin hapa tunayo, hatuiachi. Yani hii mpaka tuione, mpaka kieleweke. Tunataka tuone nani anacheza vizuri katika hairpin hii. Kama mtu atafanya mistake hapa tutamuona katika hiyo hairpin, lakini kuna in and out, unaingia unatoka, tuone nani ana overshoot hapa. Unakuta mtu atakuja kwenye public road huko. Hii gari ya Altaf nafikiri bado mafundi wameshindwa kutatua tatizo, bado gari haina power, ina misfire hiyo. Nafikiri mafundi wameshindwa kujua tatizo ama wameshindwa kulitatua tatizo. Kuna vitu viwili, wameshindwa kulitatua ama wameshindwa kujua tatizo. Kwa hiyo anasema wacha tu tumalize, bora tumalize, lakini gari inakera, inakera kwelikweli. Yani unaona gari haiendi, yani unaendesha kama vile unaendesha Uber. Wewe umekuja kwenye mashindano lakini unaitaka kuipa gari iende, alafu na una mood, jinsi mood aliyokuwa nayo Altaf ya asubuhi na ile qualifying stage, alafu saizi gari inamwambia hapana, hapana, yani unataka kuipush gari na kataa. Kwa hiyo mafundi inabidi wafanye kazi ya ziada, waelewe nini tatizo, waumize vichwa, wajue tatizo liko wapi. Sasa ukimaliza loop hii, kwa sababu hakuna service hapa, upige hii stage ya 6 na ya 7, alafu ndo uende service, alafu upige stage moja ya mwisho. Kwa hiyo sijajua kama wataweza kufanikiwa, kama wataweza kwenda katika stage ya 7, kama wakifanikiwa kumaliza stage hii ya 6, la hasha. Tuendelee kuomba tu kwamba gari iweze kuperform, iweze kumaliza, la sivyo unakuta mtu kama Mbata Boy anakula kichwa, mzee Frank Taylor naye anapiga anakula kichwa. Kwa hiyo ndo mashindano yalivyo. Wewe waliokuwa juu, mwenzako waliokuwa chini, basi any mistake, any technical fault, any sikia mashabiki wa Babu Mzungu. Babu Mzungu ana mashabiki bwana. Mzee Frank Taylor akiwa na Monica Limo ndani stage ya Tungi East, kilomita 12. Hii ni round ya 3 kwa maana stage ya 6.
Bado yuko vizuri na yuko gari unaiona kabisa, hata mlio wake unaiona kabisa gari iko sawa sawa. Pia anachukua vizuri kabisa sliding hiyo hairpin akamaliza kwenda kwenye flat out and then mbele kule kama unaweza kumuona anaingia kwenye flying finish ya mchana katika stage hii ya sita akisubiri kwenda katika stage ya saba. Mzee Gurpal naye anatupa nini katika stage hii? Anaongeza nini katika stage hii? Keep in vizuri, kwenda out ili aweze kuchukua ile kona vizuri kabisa, kwenda wide ili aweze kuchukua hiyo hairpin vizuri. Kwa hiyo kila driver na skills zake. Flying finish kwenda sasa kuanza stage ile ya 16 point kama 17 hivi. Shehzadi Munge, Shehzadi vipi tena? Mbona umetoka wide namna hiyo? Hii gari itakuwa mushkil, gari haiko sawa sawa. Kwa watu wanaojua magari, ukiangalia gari unajua tu bwana Shehzadi gari haina power, haina power. Gearbox bado inazingua, gearbox bado inazingua, ina maana kuna gia nyingine zinaweza kuwa zinamsumbua. Kwa hiyo hapo ni kutumia ujanja ujanja tu hapo maliza. Anasema hapo unatumia ujanja ujanja mpaka umalize. Mandip Dani cheza vizuri kabisa, Subaru N10. Hali ni tete muda unavyozidi kwenda magari haya. Mandip dusty dusty kula vumbi, milima unaweza kuona milima ya Mount ya Uluguru, inasema Mount Uluguru ikiwa imetamalaki katika stage hizi za Tungi. Fusk Rally Team, Arinda Dire ama Prezo yuko on fire kweli kweli, cheza vizuri kabisa. Safari hii gari haina shida mpaka sasa hivi, cheza vizuri, anaingia kwenye flying finish. Subiri gari moja ipite hapa, alafu tuangalie time zao zikoje, ndio tutapata picha. Manvir Building, yani wanasema vimeumana, unasikia vimeumana. Basi ndani ya rally ya ATN Rally of Morogoro kweli kweli kuna shughuli nzito. Huku Ajminder hataki mchezo, huku Rajji hataki mchezo, huku Manvir naye yuko on fire. Shehzadi kwa mwendo unaokwenda nao naona kabisa nimeshamtoa, alafu kwanza na penalty. Ataanza kuongoza stage akatishatishia kidogo, lakini kwa mwendo anaokwenda nao namuondoa kwenye competition. Labda naweza nikamsogeza Mandip pale. Mzee Gurpal yupo kama yupo. Mzee Gurpal yeye ni silence killer. Ama piano hiyo bwana inatupwa tu sideways, left right left right, cheza vizuri kabisa. Biko, piga kelele kwa Biko, yuko vizuri kwenda huko sasa, flying finish. Gari iko sawa sawa, unaweza kusikia gari. Magari ya mashindano bwana ni sasa, kama ameweza kuongoza stage tatu hapo unapata picha kwamba bwana Ajminder ana nafasi kubwa kama atamaliza ya kushika nafasi ya kwanza. Katika stage ya sita ametumia dakika 8 sekunde 51. Kwa hiyo hii unaona jinsi gani anakwenda vizuri, lakini nyuma yake anapumuliwa kwa karibu kabisa na Manvir. Hapa sasa kama hizi time zimepigana hizi, sekunde 3 tu different, dakika 8 sekunde 53, wakati nafasi ya tatu Arinda Dira ametumia dakika 9 sekunde 1. Kwa hiyo unaona jinsi gap ni ndogo sana. Mtu yote akifanya makosa mwenzake anapanda. Kwa hicho ndicho ambacho unaweza ukajua sasa nani ni nani. Hiyo ndo shughuli. Tuko kwenye stage ya 7. Tuko kwenye stage ya 7, stage ya kilomita 16, Tungi West. Mzee Gurpal huyo. Mzee Gurpal naona kama sasa patiwa funguo, kama vijana wanataka kumdhalilisha, anasema nyinyi msiniletee mchezo. Ngoja niwaonyeshe. Anajaribu kuishikilia kidogo huku Mandip naye akiwa na disco light zake pale akijaribu ku back up. Maki sasa timu Hari Singh wana back up Ajminder. Zimebaki gari mbili tu katika gari tatu. Kwa tuone kama Ajminder ataendelea kuongoza hizi stage, maana ameshaongoza stage tatu na sasa tumebakiza stage mbili. Stage hii ya 7 ndefu, alafu tutakuwa na stage nyingine moja ambayo itakuwa inahitimisha nani mwamba wa NRC6 ama ATN Rally of Morogoro. Itakuwa imetupa hitimisho hilo. Munge Shizari bado gari inamsumbua, kwa hiyo anaendelea kuwasha Azad ili watu msije mkaona au vipi, lakini anaendelea kupambana na hali yake. Punda mzigo ufike, anasema nini? Punda afe lakini mzigo ufike. Ndicho ambacho kinaonekana hapa stage ya 7. Utaendesha na gia hizo hizo, hata kama ni mbili, hata kama ni tatu. Naona umeovershoot kidogo, lakini twende kazi. Yote kwa yote lazima kieleweke hapa. Cheza vizuri kabisa, ingia vizuri, lazima kieleweke. Cheza vizuri kabisa hapa. Rinda Dire ameshikilia na gari iko kwenye power nzuri, ameikamatia kweli kweli, anasema twende kazi. Wakati Manvir naye yupo anasema wewe, mimi na wewe, yaani hapa ni mguu kwa mguu, clutch to clutch. Tutawekana tu, tutaelewana tu. Hawa top 3 sasa mimi nawaangalia katika sura nyingine, yaani namwangalia Ajminder, namwangalia Manvir na namwangalia Raj D. Hawa sasa ndio top cream yetu mpaka sasa, ndio ambao wanaonyesha yoyote kati yao anaweza aka climb hapo nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Charles Biko kama atakwenda vizuri, atamaliza vizuri na yuko on fire kweli kweli. Basi shughuli vipi? Umeovershoot? Hujaona njia? Naona umeipania, umeipania, umeipania sana Charles. Lakini safi, keep it up. Tuone inawezekana ukamaliza vizuri, basi ukaingia ukasogea sogea pale juu kwenye nafasi ya tano. Asante. Kweli kweli, sasa mazoezi yale yanalipa.
Sisemi kitu. Fayaz Chandu, Imran Chandu. Wanakwambia mdogo mdogo tutaelewana tu. Tutaelewana, tutafika. Tatizo liko wapi? Muhimu ni kumaliza rally. Kiwa na GC8 Subaru wakiwa katika rally 3 category. Huku shughuli ni nzito kweli kweli. Toboe huku. Kuna gari kama 10 na hivi zote zinakuja kwenye rally 3. Sasa kumuona Arinda Dire amevurugwa. Asante. Amekwenda kwenye flying finish. Amemaliza. Mbata anaendelea kudema dema, anasema mimi nipo. So kama mmenisahau nipo. Mbata boy, Mheshimiwa diwani. Cheza vizuri kabisa. Tyson Rally Team. Mbata bado naye yuko ndani ya stage. Asante sana Mbata. Kula zote lala nayo. Frank Taylor, Jua Kali Rally Team. Lakini sasa imezaliwa Taylor Rally Team kutoka kwenye Jua Kali. Stage ya 7 ndiyo hivyo imemalizika. Mzee Frank Taylor naye ndio yuko hapo anakwenda kumalizia malizia na wengine ndio hivyo. Alafu tuone sasa. Tuone nani ni nani katika stage ya mwisho. Nani yupo, nani anabaki katika stage ya mwisho. Jua ni kali, vumbi kwa kweli limezidi kusheheni katika viwanja hivi. Kwa hiyo pata burudani tu hiyo, tuone nani anatoka, nani anabaki, nani anaendelea, nani yupo, nani yuko vipi. Basi ni burudani tu na kuiangalia hapa. Bado mambo ni mambo, bado mambo yanaendelea. Ajminder yuko on fire kweli kweli. Ajminder anaendelea kuonyesha kile ambacho anapaswa kuonyesha. Unaweza kuona huyu singa singa kutoka Kilimanjaro alivyovurugwa. Unaweza kuona masinga singa wengine hapo wakifurahia. Unaona mzee Gurpal huku. Mzee Gurpal naye hataki mchezo. Mzee Gurpal sasa hivi naona power ya gari ameiongeza, amemwambia mzee Dev, hebu ngoja tuone. Anaishikilia kidogo. Anachomoka huku porini. Anakuja kwenye flying finish. Naona timu yake iko hapo wakijaribu kumsupport, lakini naona pia kuna timu Singh wako hapo pia. Mandip naye ndo hivyo. Mwisho wa siku tuone hapa nani ni nani, nani anafanya nini. Stage ya 7, bado stage moja. Gari zikitoka hapa zinakwenda service park, zinakwenda kuangaliwa kwa mara ya mwisho, alafu tuone sasa tutapata Gani tutapata flavor gani za mwisho, kwa maana ya kwamba kila driver anatakiwa aweke mguu kati. Shehzad Munge cheza vizuri. Kuna wakati unakuona una miss baadhi ya magari katika stage kama hizi hapa, unasema wangekuwepo, shughuli ingekuwa nzito zaidi. Yaani hapo unamwangalia mtu kama Shehzad, the way anavyokuja, anavyopita, anavyokwenda kwenye flying finish, unasema hapa angekuwepo mtu kama Tufel, angekuwepo mtu kama Darampande, angekuwepo mtu kama Hasani, tungekuwa tunazungumza habari nyingine, tunazungumza kitu tofauti. Nani wangekuwa wako mbele hapo? Na maana ushindani ungekuwa ni mzuri zaidi, kwamba hao watu watatu, mabingwa hao, wangekuwepo, nani angekuwa mbele, nani angekuwa anacheza na time nzuri. Lakini hao waliokuwepo hapa tunaangalia uwezo wao, tunaangalia time yao. Ni madereva ambao wana vitu tofauti. Rajdi, Manvir, Ajminder, ni burudani kabisa, yani burudani. So burudani juu ya burudani, yani unapata flavor hivyo. 9 hii, safari hii inaleta hamasa kwa timu ya Birdi Rally Team. Watu ambao wamekuja kumsupport basi wanaona kabisa kwamba safari hii Manvir kweli ana drive, ametulia, gari haina complications, navigator anampa notes vizuri. Yani nasema kuna wakati unaweza kawa kuna navigation error, kuna drivers error, lakini kuna technical errors pia. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unakuja kuangalia errors nyingi ni zipi, za navigation, za driver ama ni technical. Lakini wakati unaweza kuona timu ya Mapiano Motorsports nao wako vizuri, wana moto, wana speed nzuri. Kuna kitu wanataka kukiongeza hapo, kulingana labda na time ambazo wameshacheza katika stage za mwanzo. Kwa hiyo nini ambacho watakizalisha, kwa sababu wamejaribu kutumika kucheza kadri wanavyoweza, kucheza, kujipa time ambazo zinaweza zikawa ni time nzuri kwao. Sasa ni ule wakati wa lala salama, tumeweza kusikia, lakini sasa tunaweza kuona Ajminder akiwa ameingia ndani ya stage akiwa na man meet, tunasema ile do or die. Unaweza kuona hapo jinsi gari zilivyoachiwa, jinsi anavyo kuna kitu unaona sasa. Asante. Sasa ni ile do or die kwelikweli, yani kwamba ni aidha nimemaliza nachukua nafasi ya kwanza ama natoka kabisa, kwa sababu ukifanya mchezo time ni ndogo sana.
Stage ni moja imebakia, lala salama hiyo. Lakini kukumbushe tu kitu ambacho kimenifurahisha ni kumwona mzee Gurpal Sandhu akiongoza katika stage ile ya 7, na sasa anaingia katika stage ya 8 akiwa ana gut kwamba naweza nika lead pia na hii stage. Ametumia dakika 12 na sekunde 14 akifuatiwa na Ajminder ambaye ametumia dakika 12 sekunde 27. Nafasi ya tatu ikiwa Manvir 12:29. Manvir yeye ame maintain position ya tatu, ya pili. Wewe nyinyi chukueni namba 1, mimi lakini hapa hapa namba 2. Ameweza ku maintain. Kwa hiyo inampa nafasi nzuri. Endapo Ajminder atafanya makosa yoyote, basi Manvir anaingia nafasi ya kwanza, ama Rajdi. Tunaweza kuona hapo Mandip akiwa na Awad Bafadhili wanaondoka katika stage flying start Tungi East. Stage ya mwisho, stage ya lala salama, wanasema do or die. Nani anatoboa? Nani anapanda podium? Tuangalie. Kuna mtu anaweza kaongoza alafu simalize vile vile rally, lakini so far tunaweza kuwazungumza madereva watatu ambao ndio tunaona kuna ushindani, yani kuna ukaribu upo. Shehzad Munge time yake iko chini sana, anachohitaji yeye ni kumaliza rally. Anasema ni kumaliza rally, lakini kuna vitu vingine hali ya gari unaijua kabisa, yani unaiona inakwenda, lakini kuna vitu wanasema kuna kachumbari fulani, kuna cosmetics fulani zile ukijaribu kuziweka zinakataa kwa sababu ya power ya gari na gia ambazo unazitumia hazikupi vile ambavyo ungeweza kuwafurahisha mashabiki, lakini ungeweza kuweka ushindani mzuri zaidi dhidi ya competitor wenzako. Lakini vyote kwa vyote unaona jinsi gani anavyojaribu kuweza kuimaintain hiyo gari, kuiweka katika road au kuiweka mkononi kwenye track, ikakaa kwenye racing line ili mradi amalize. Stage imebakia ni moja ya kilomita 12. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea hapo. Mtumbadi Arinda Dire na ameingia hapo akiwa na V. Baadaye tutakuja kuwasikia nao wanasemaje baada ya mashindano, maana kila mmoja anakuja cheza vizuri kabisa, na hii ni section ambayo nakwambia ni do or die, yani kila driver ataitupa gari, yani atakuja kwelikweli, labda tu gari izingue lakini kama gari ipo katika kiwango kizuri, kama gari haina shida, basi mbona tutapata burudani hapa. Tuona gari zinavyotupwa, sideways hizo, flat out, air pin, hizo in and out, kwa sababu humu ndani mimi sijaona sehemu ambayo gari inaweza ikavunjwa. Sioni, sijaona. Stage zote mimi naziona nzuri tu, zimekaa vizuri. Kwa Manvir huyo naye ameshakwisha ingia humo ndani. Kwa hiyo hizo ndizo gari ambazo mimi naziangalia kwa ukaribu zaidi, kwa jicho la karibu kabisa. Manvir, gari ya Rajdi ambayo imekwisha iko ndani humo, lakini gari ya Ajminder. Kwa hiyo unaweza kuona nikikwambia kwamba hizi gari tatu wapo katika business ambayo ni either deal inakuwa accomplish or uncomplish. Kwa hiyo gari zote ziko vizuri, unazisikia. Unasikia power ya gari, unasikia huwezi kusema mimi gari yangu haina power au ina tatizo ama nini. Gari zote ziko vizuri. Kwa hiyo ni kuona tu wamalize. Kwanza tunasema tunaomba gari hizi zilizobaki zimalize. Charles Biko na David Matete wako on fire, wako vizuri. Wana majina ya watoto pale akina Ivana na Yana wamekaa hapo kuwapa support. Ameishikilia Oh, nini tena Azad? Oh. Clutch hiyo, clutch unaweza kusikia huko. Haya, punda afe mzigo ufike huo, twende kazi. Hapo sijui anatembelea gia moja tu. Ajminder Dani yuko ndani ya stage, jaribu kurusha karata yake kuhakikisha kwamba anakwenda kumaliza kilomita zilizobaki, kusili ile nafasi ya kwanza kwenye mashindano haya ya ATN Rally of Morogoro. Kwa vizuri kabisa, naona safari hii anakuja. Yaani safari hii stage naona mtu anatoka wide ili aweze kuipata ile turn vizuri kabisa. Yes. Naam, here we go. Anakwenda kwenye kumaliza sasa. Anakwenda kwenye kumaliza kwenye flying finish. Ndo anaingia sasa. Yuko vizuri, ana turn vizuri, anaingia ndani ya board zile kwenda kumaliza. Mzee Gurpal ambaye ameongoza kwenye stage ya 7 anajaribu kupush kuona namna gani anaweza akatoboa katika stage hii. Ajminder yeye amekwisha maliza stage ya 8. Mzee Gurpal naye anakwenda kumaliza hizo kilomita chache zilizobakia, kama kilomita 1 hivi ikiwa imebaki. Anakutana na Dusty, lakini anasema twende twende twende. Mzee anakwambia lazima kieleweke. Akipata ile flat anaishikilia kwelikweli, anaingia kwenye kumaliza. Amemaliza, amemaliza mzee. Anasema mzee umemaliza. Mandip Dani akiwa na Awad Bafadhili partner team RC, nao ndio wanakwenda kuangalia hizo kilomita chache zilizobakia, vipi wanatoboa. Cheza vizuri kabisa hapo kwenye airpin ya kwanza kwenda kwenye airpin ya pili, kuna airpin tatu. Ukitoboa hiyo unasema yes, ndani kabisa. Mandipo amekiamsha kwelikweli, unaona vumbi lilivyotamalaki hapo, ameingia kwenye flying finish na siku yake ya leo imekuwa ni mushkil kabisa, amemaliza. Altaf Munge yuko nyuma, hana maajabu sana, gari yake haimpi kile ambacho yeye mwenyewe anafikiri angependa kukipata, lakini yote kwa yote, kilomita hizo chache zilizobaki kama kilomita 1 hivi anahitaji kumaliza ili kuongeza alama, sababu hajacheza rally ya RC, rally ya Tanga ile ya kufanikiwa kumaliza, kwa anahitaji kitu fulani. Unaweza kuona jamani, hata hizo nisiwape. Asante sana Shehzad Munge. At least gari moja imalize, brother ameshindwa kumaliza, basi upambane wewe umalize. Naam, kwa haraka haraka hapa ngoja tuangalie hizi gari mbili za mwisho, Rinda Dire pamoja na Manvir, alafu tutajua time yao, tutaona nani yuko vizuri katika hilo. Rinda Dire naona anajaribu kupambana. Vumbi ni vumbi, lakini mwisho wa siku ukitoka inabidi uwe na air cleaner tu za kutosha. Cheza vizuri kabisa hapa Rinda Dire. Gari ikienda ikirudi inabadilishwa air cleaner. So unasafisha, unabadilisha air cleaner, unaweka air cleaner nyingine. Manvir Virdi kumfukuza Rajdi ambaye amekwisha maliza.
Nani anacheza katika stage hii time nzuri kuliko mwenzake katika hizi gari tatu? Nataka nione nani anacheza time nzuri. Stage ni ya 8, stage ni ya mwisho. Mashindano yanajulikana kama ATN Rally of Morogoro, mzunguko ni wa 6. Tuko katika mashamba haya au katika viwanja hivi vya Tungi, tunaita Tungi Estate hapa, nane nane, nje kidogo ya mji wa Morogoro. Unaweza kuona milima ile ikitamalaki, Mount Uluguru.
Yes, competition was there. Everyone was driving in their own pace. I think the first five cars, the competition ilikuwa tight kidogo. Then the first four cars, ilikuwa seconds. Then I think mwishoni kila mtu alijua position yake. Well, so everyone drove comfortably in their own pace. Kwa sababu sections ziko fast na very tight, na kuna sehemu zingine iko rough. So one mistake, you're out of the rally. Kwanza nitapenda kushukuru sponsor yangu Fox Oil Limited Tanzania. They gave me a chance kuendesha hapa Morogoro and thank God nimemaliza vizuri, nimerudi salama and tumemaliza third, tumepata podium. Yeah. So hopefully tutaonana Arusha.
Overall gari ilikuwa sawa, tulikuwa na issues kidogo kidogo na kitu kidogo kama mounting exhaust hapo oil cooler ilikuwa inavuja oil, lakini ilikuwa safi. Tumeenda na pace yetu, tumeenjoy na tumemaliza salama. Nilikuwa na strict guidelines kutoka team manager na Hasani. Kwa hiyo hata times nilikuwa napewa, I wasn't given the times. Kwa hiyo nilikuwa naendesha na pace yangu. Pole pole, every stage, every rally nita increase pace yangu. And hopefully, yeah, tutaendelea hivi hivi. Asante sana Mike. Tumeenda vizuri. Jana Super Special ilikuwa vizuri na timing zilikuwa karibu sana, kwa hiyo leo tulijua competition itakuwa tough sana. Na baadaye loop la kwanza kama tulitegemea Gurjit angeongoza na sisi tulikuwa tunafanya vizuri tu. Na plan yetu ilikuwa yani kuanzia asubuhi asubuhi lazima tu gain time. So alikuwa hamna muda wa kuchezea. Kwa hiyo baadaye hapa naona tume maintain vizuri na changamoto hatujapata changamoto yoyote. Gari ilikuwa imekaa vizuri, service vidogo vidogo. Kwa hiyo naona kila kitu imeenda vizuri.
Ukiongeza loop moja gari iko sawa sawa.
Bila shida, bila shida. Gari ilikuwa haina shida kabisa.
Unaiangaliaje rally ya Morogoro?
Morogoro wamefanya baadaye miaka 2, lakini wamefanya vizuri sana. Stages zilikuwa nzuri ndani, marking, hamna hata problems ya spectators. Yani kila kitu ilienda vizuri sana. Organization, tumeanza kwa wakati, tumemaliza kwa wakati jana na leo. Kwa hiyo kama sisi wa competitors tumeenjoy sana.
Manmeet, una experience ya kutosha kabisa, unaweza ukatuambia. Wanasema leo madriver walikuwa wamerahisishiwa, yani wewe unampa notes, lakini kulikuwa kuna manavigata wengine wanaonyesha na njia, arrows ziko nyingi ndio maana speed ilikuwa imeongezeka.
No, lakini okay, arrows inasaidia obviously, lakini bado lazima msikilize navigator, yani braking points, kila kitu na countdown meters, kila kitu lazima iwe on point. Unajua kufanya hizo vitu ndio una gain time vizuri, because stages ziko fupi sana na ku gain time kwenye hizo ni ngumu sana. So sio kwamba unategemea tu arrow. Kuna mtu amepiga arrow chini au taping, utafanya nini? Naona kuna baadhi ya watu wame overshoot pia, lakini ndio hizo mambo zinatokea kwenye rally.
Safety unaiangalia vipi?
Safety ilikuwa yani nzuri sana, hatujapata shida yote being number one on road. Yani nataka kutoa mapongezi sana kwa Mount Uluguru, wamefanya kazi nzuri sana.
Kwa nafasi yako kama navigator, nini ambacho ulikuwa mna strategy ambayo, kwa sababu mnaweza kama mna team strategy lakini huwa inabadilika ndani?
Kwa kweli team strategy kama tulivyosema hata jana, sisi tunaenda like tutapush tunavyoweza tu, yani keep it clean na tuone tutatokea wapi. Tume maintain pace vizuri kila kitu, na competition ilikuwa high. Unajua like kuna watu kama Manvir wamekuja wamefanya timing nzuri, so tumeweka tu ile consistent pace ili kuwa mbele ya watu. Gurjit unfortunately aliretire, lakini ndio alikuwa main competition.
Ya kwanza, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mashindano salama, kwa sababu kama mnavyojua kwenye mashindano kunakuwa na mengi yanaweza kutokea, ajali ambayo ndio kitu kikubwa kwa madereva, lakini kwa spectators. Lakini mpaka tumemaliza salama. Kwa hilo la kwanza la kumshukuru Mungu. Lakini cha pili, naamini tulijipanga kwa sababu hatujafanya miaka miwili. Sasa tukasema tutakapofanya mwaka huu lazima tuje na kitu tofauti, na hicho ambacho ndo tumekifanya. Na nimefurahi kwa sababu mrejesho ambao nilikuwa napata kutoka kwa madereva, kwa mafans na wengine, kila mtu yuko happy, ambacho naamini sasa kama klabu pamoja na timu yangu naamini tumefanikiwa. Kwa mwisho wa siku tutasubiri observer report inasemaje, lakini tumefanya vizuri.
Na mtazamaji wa Racing Show, mambo ni mazuri yamekamilika hapa katika mji huu wa Morogoro, katika viwanja hivi au stage hizi za Tungi huku, Tungi East, Tungi West. Magari ndo kama hivyo unaweza kuwa yanaondoka. Umeweza kuona driver aliingia podium Ajminder Dhani, umeweza kumsikiliza. Nafasi ya pili Manvir Birdi, umeweza kuona na furaha kabisa. Nafasi ya tatu Raj D Arinda Dire. Ni burudani kabisa. Gari hizi sasa ndo zinaondoka hapa, shughuli imekwisha. Tumeweza kuona walioingia podium pale katika hoteli ya Kate, kila mmoja akiwa na furaha kwa sponsors wake, kwa mashabiki wake. Yote hii unaipata tu ndani ya Racing Show na unaona nini ambacho kimetokea katika stage na the way jinsi drivers hawa wanavyofurahi. Unaweza kuona madereva wengine wakina Charles Biko, wakina Mzee Gurpal ambaye anagombea championship na ameweza kuongeza nafasi. Ameshika nafasi ya 4, kwa hiyo imemuongezea kwake point kwa ajili ya kushika au kugombea nafasi ile ya kugombea championship. Gurjit Dania haikuwa nzuri kwake, gari imeharibika. Tunaweza kumwona vile vile Altaf Munge naye gari imeharibika. Kelvin Taylor gari imeharibika. Ama Piano Rally Team bado nusura tu watoke kwenye mashindano, lakini wamefanikiwa kumaliza katika dakika za lala salama, tunasema yale goli la jioni lile, lakini wamefanikiwa kumaliza. Driver mwingine huyu ndo alikuwa anakuambia nafasi ya pili ndo huyu bwana. Ameshinda. Kwa hiyo yote hii ni burudani ambayo umeweza kuiona ndani ya Racing Show. Mimi naitwa Captain Michael Maluya. Kwa dhati kabisa ni washukuru timu yangu kwa kazi kubwa walioifanya. Jua ni kali kweli kweli hapa Morogoro, sione kofia tu hizi, lakini tunakunywa maji kweli kweli, hasa maji ya uhai ili tu kutuliza mambo yaende sawa sawa. Yote kwa yote nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vingine vinavyoendelea. Tukutane tena katika kipindi kijacho panapo majaliwa. Chao.